Utaratibu utakuwa kundi maalum ambalo litaanzisha wimbo litakaa viti vya orange nyuma ya goli chini ya TV kubwa pale ya uwanja Benjamin Mkapa. Wale watakuwa pale, kutakuwa kuna makundi mawili, kamati ya roho mbaya pamoja na wekundu wa Terminal wakiongozwa na bwana mmoja Faida ambaye ndo mtunzi wa nyimbo nyingi za Simba Sports. Pamoja na Malaika Band watakuwa wakichagiza pale. Kwa hiyo wale pale ndio watakuwa wakianzisha wimbo, alafu uwanja mzima sasa tunaitikia, tunashangilia. Na dakika 5 za mwanzo tutaimba kwa pamoja na song letu ni lile lile. Nasikia kelele huku analia, kwa nini mnyama anafanya yake. Uwanja mzima tunaitikia, mnyama anafanya yake.
Hebu twende kidogo. Unasikia kelele huko.
Kwa muda kama dakika 5 hivi. Baada ya hapo tutatulia, kila mmoja ataendelea na shughuli zake za kuanza.
Tupe kionjo basi wangu sasa.
Sawa, natoa kwanza maelezo Mahmud bwana.
Umekuwa mshairi bwana, eh?
Umeona bwana, tutatulia pale kama ataendelea na shughuli zake, baadaye tena tutakiamsha tena kwenye dakika kama ya 20 25 hivi, tunapiga tena, maisha yatakuwa ni hayo hayo. Kwenye dakika kama ya 60 60 hivi 70, mtu ashapotea potea hapo, haelewi Mwarabu amechanganyikiwa.
Ikitokea mmepotea nyinyi.
So rais kaka. Ndio nakuja sasa kumpigia pale, hawaamini macho yao. Hilo ndio la mwisho. Sasa hiyo hawaamini macho yao talipiga mpaka tunamaliza mechi na tunatoka Benjamin Mkapa pale. Wanaoenda zao Kigamboni wanaondoka mdogo mdogo kwa miguu, kwa naimba waamini macho yao.
Sisi hao.
Napita darajani pale Kigamboni safari. Wanaoenda Mbagala mdogo mdogo hivyo hivyo mpaka kwa Azizi Ali pale utapanda gari safari. Wanaoenda huku Chanika, Mbagala, wapi Ilala, tunakuja kuachana Tazara pale mdogo mdogo, waamini macho yao. Bwana usikose leo. Lakini leo la kwanza lile anaanzisha pale bwana Faida, nasikia kelele huko analia, kwa nini?